Wewe mkazi, hii mashine sijui ulimnyolea nani inasumbua sasa hivi.
Na wateja wengine wana vichwa vya mizimu. Yaani mashine zinaharibika kichizi hapa mimi. Shachoka.
Kuna ule mzee anakujaga kunyoa hapa, ni mtu mzima ila ana ukoko kichwani.
Anasema eti ninyoe kama vijana wa sasa hivi. Sasa wewe mzee wa 90 huko vita vya maji maji unataka sijui na ndio babake?
Unajua ndo baba yake Elisha yule. Eh.
Hey.
Sasa unasikia?
Eh.
Unamkumbuka Mama Maria?
Mariamu huyu mume wake alikuwa anaendesha malori.
Eh, alifia kwenye ajali.
Eh.
Pale sasa msiba tu ulivyoisha nikajiweka mimi.
Kwa hiyo wewe ndio baba wa wajane sasa. Mnajua kuchukua nafasi.
Nimejiweka pale bwana.
Ndio maana hata watoto wake wakija hapa kunyoa, hutakagi kabisa mimi niwanyoe.
Eh, nia yangu sikumshika mama hawa nipange mapenzi sasa.
Unang'ang'ania. Yaani umeigeuza ofisi sasa kama kitega cha mapenzi.
Mimi sijui hata wanawake wanatupendea nini sisi vinyozi.
Amna, unajua zile swaga afu muda wote upo ndani umetulia ume.
Eh, unashika kama mashine hivi demu akija unapiga.
Sasa tunamkumbuka kuna kademu nilikanyoa juzi hapa. Keupe hivi na wewe kana shepu.
Eh! Anauzaga uji.
Sasa oya, kalichagua hii hapa mashine. Kakasema mkazi, hii hapa mashine wewe unaninyolea mimi peke yangu, sitaki kuchanganya na wengine.
Yaani ameshachagua mashine ya peke yake.
Hataki, ana wivu yule mwanamke wewe. Sasa na mimi nikasema basi kwa wewe na kuheshimu nitakutunzia.
Eh. Umeshana nili?
Tayari sasa mpaka adate mpaka anza kuchagua mashine wewe.
Hivi mkazi anakukubaliaga lini na hilo shati? Eh?
Upendo una nguvu. Mi basi nalaza damu.
Yule dogo unajua aliacha shule akaamua kuuza uji. Kwa hata ukimuoa utakuwa umemsaidia.
Kweli.
Jamani, unyama lakini.
Eh, unyama.
Sasa sikilizeni, mimi inabidi niwahi kwenye sherehe jioni. Kwa hapa naomba mnichonge chapo mninyoe wanangu niwahi, wanangu nimechelewa kinoma.
Sisi leo tufanye kazi, ni siku ya kupiga story, ungeingia hivi.
Unasikia? Leo sisi tunapiga tu story hapa Baba Shop. Sawa?
Yaani nyie siku za kazi nyie mnaweka siku za kupiga story kweli?
Sasa hii sio ofisi yako, unapokuwa mkao unatukosea.
Anatupokea.
Sisi tumeamua sisi.
Sisi leo tumefungua tunapiga story, ungeingia kinyozi huko akukwangue.
Story tu. Nenda kinyozi huko. Vinyozi ndio wako wazi.
Nyie mnalipaga kodi kweli? Mnafungua ofisi asubuhi mpaka asubuhi. Mnalipa kodi nyie?
Ameanza kuzungumzia malipo sasa.
Nyie ndio mnafanya ubadhirifu wa fedha.
Nenda kule, nenda kule. Wewe, toka hapa.
Unamuelewa huyu kwanza?
Mnafanya ubadhirifu wa fedha.
Mbona una hasira hujapata tendo muda mrefu?
Muone kule.
Mshenzi huyu tena.
Eti anatupokea ofisi yako hii.
Hapo ana weusi wa kambale umemuona?
Wewe usiwake hata ung'ai.
Wateja kama ndo waga mimi sitaki kabisa waje ofisini. Sasa kama umekuja kisa chake unakinyoeje?
Sasa si tuanze mimi, yani mimi niache story eti nimnyoe yeye. Kwa shilingi ngapi?
Mimi siwezi kukubali.
Peleka kinyozi huko.
Leo nataka ni relax.
Ala.
Si tungeagiza chakula ndugu yangu.
Kuna hela?
Eh?
Kuna hela?
Si tunakula za jana.
Ila ofisi yetu inaingiza hela mpaka za jana bado zipo.
Eh, niliuza mashine sikunyoa mtu.
Umeuza mashine?
Eh, ile mashine ile moja ile yenye waya ile ulikuwa ukimnyoa mtu unampitishia hivi kwenye meza.
Mashine gani?
Nimeuza.
Safi, safi.
7,000, 7,000.
7,000.
Eh.
Basi inalipa hiyo.
Mpaka mwezi uishe hii saluni imeshaisha. Alafu wanajua ni ya kwetu, kumbe tumeajiriwa.
Kuna jamaa mimi alikuja hapa akaniambia amezipenda hizi feni, nikamwambia wewe basi sikilizia usiku wa leo, kwa hiyo tunaweza tukapata nyingine hiyo.
Usiku wa leo. Kwa maana kama tukifunga kesho tunakuta hii haipo. Eh? Eh, na wewe mkazi eh. Sijui ukija kuajiriwa serikalini unapewa kesi ya uhaini.